Alisema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mungu mwingine. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawaui nafsi yoyote isipokuwa kwa haki, aliua na yeye kuuawa kasas, vile aliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alifanya zina na yeye ameoa, ni kupigwa mpaka kuuawa, ile kwa haki. Lakini kuua tu hivi hivi, mtu yaua tu aende pap alikuwe watu Waislamu nini, yuaenda kula na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi, yeye amemaliza watu nini, kila kitu, yuaenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Mtu hata hajui bi ayi dhanbin kutilu. Akasema wala yaznun, kwenye madhambi makubwa makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyazungumzia, na moja ni kwenye dhambi ya zina. Wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama, mwenye kufanya hayo atakutana na madhambi makubwa. Wayudha'af lahu al'adhabu yawm alqiyamati wa yakhludu fihi muhana. Mudha'afa, temperature izidishwe, punishment izidishwe kwa watu ambao wanafanya min alkabair, kwenye madhambi makubwa. Na moja kwenye njia ya kutuingilia shetani ni aladawa, watu kuchukiana, uadui, walbaghdha. Hizi ndio njia zake za kuingilia watu, kusababisha yale machafu yote kupitia hizi njia. Azina leo tumeizungumzia haraka haraka, ni moja kwenye mambo yaliyoenea kwenye nchi za Kiislamu, wasiokuwa Waislamu. Leo shetani subhanallah, manake amechukua dori kubwa sana ya kuharibu mujtamaa, watu wa Waislamu, wasiokuwa Waislamu na wengine. Zinaa imeenea daraja ya mwisho. Kuna jamaa moja kazi yake yeye kwenye mipira, watu wakiteza kwenye ground, yeye hukimbia akitoa nguo zake uchi, akimbia mpaka ashikwe. Kwenye mativi utaona mpaka ashikwe. Kazi yake ni ile attention. Siku moja Spain imetokea hivi karibu kwamba ground nzima watu waliingia uchi, wanawake, wanaume, watoto, watu wazima uchi. Yeye akajitoa hivi kukimbia na nguo, akawaonyesha kwamba hivi si sawa, akakimbia na nguo pale. Ndio semekana moja kwenye watu wema alimwota Iblis mwenyewe akapata kumuuliza swali, akaambia, wewe Iblis kubwa mashetani hawa, wewe watu wa zamani na sasa ni vipi kwenye kuharibia maisha yao na kuwapeleka motoni haraka ni wapi? Asema, wa zamani nilikuwa mimi shetani nikiwafundisha machafu, lakini hawa leo wanifundisha mimi machafu, nijifundishe niende niwakimbizie watu wengine, nikwende Europe kule nipate machafu yote nialete hapa Afrika niwafundishe wengine. Wana mateknoloji, wana mambo maajabu. Asema mpaka mimi yanibidi nijifundishe kwao nije kufundisha watu. Shetani ayuha alahbabu fillah. Zina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah sitorejelea darasa yote, ni moja kwenye njia ya kuharibia watu. Imeharibu watoto wengi, imeharibu watu wengi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, ni maovu, wasaa sabila, ni njia mbaya ambayo itakupelekea kufanya mabaya mengine. Tulisema wiki iliyopita kwamba alama ya kwamba umetakabaliwa haji yako ni kwamba yale mazuri yavute mazuri mengine. Ukiwa umerudi yale mazuri umeawacha, waanza kurejea kwenye mambo machafu mabaya, urongo na nini, basi ni alama kwamba ile haji yako ina matata. Mazuri huvuta mazuri, mabaya huvuta mabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikataza akasema, mkae mbali na zina. Ni moja kwenye silaha kubwa ya kuharibu mujtamaa mzima, shetani, zina. Na tulizungumzia sababu ya hizi zina kuenea ni kwamba macho saa hii, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi yake ndefu.
Alisema macho yanafanya zina, zina yake ni kuangalia machafu. Masikio yanazini, kusikiza machafu. Miguu yanazini, kwenda mabaya. Mikono inazini, kugusa ama kuchukua mabaya. Na alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo gani yanapeleka watu wengi peponi? Akasema mambo mawili, taqwallahi wa husnul khuluq. Watu wengi watakwenda peponi kwa taqwa Allah, kwa ucha Mungu, wa husnul khuluq, tabia njema. Alipoulizwa wa aktharu ma yudkhilu nasi an-nar, na watu wengi watakuwa sababu ya kwenda kwao motoni nini ya Rasulullah? Akasema mambo mawili, ni ulimi wao na tupu yao. Wengi watakwenda kwa ajili ya kusengenya machafu na manini na zinaa, kutumia kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si radhi nayo. Watu tulisema kwenye sababu ya zinaa kuenea ni vijana kuchelewa kuoa. Nasoma, nafanya, ngojea nipate gari, nipate nyumba, nipate hichi, nipate kule, mpaka afike 35 na nini. Na mwanamke hivyo hivyo, binti yangu yasoma, ngojea amalize, ngojea afanye, mpaka nini, kila kitu, mpaka afike 30. Na lingine sababu ya zinaa tulizungumzia khuruju nisai mutaatirat, kutoka hivi wanawake wamejipamba, wamefanya kujipaka manukato na mengine ya kila kitu, kusababisha fitna. Leo utaona kwenye mavazi yao, kwenye maudi, kwenye manini, wanafanya kuharibia watu. Mingine ikhtilatu almar'ati birrijali alajanib, watu kuchanganyika kwenye maskuli, kwenye maswimming pool, kwenye maharusi, watu wawe Waislamu na si Waislamu, leo wote wanajifanyia tu. Sababu nyingine alkhalwatu bil ajanibi wal aqarib, kuwa peke yako wewe na mke, awe ni familia yako ambao si mahramu wako, ama wewe ni ajnabi, mwanamke yote. Sababu nyingine tulieleza ni kwamba wanaume kwenda mbali na wake zao muda mrefu, mwaka miwili na zaidi, ni sababu ambayo inachangia yule mwanamke kuanguka kwenye shimo la zinaa. Dini inaruhusu miezi 4. Saidina Umar alikuwa akiwatuma watu kwenye vita, akiambiwa lazima warudi baada ya miezi 4. Lakini leo watu waenda mwezi, mwaka moja, miwili, mitatu, arudi akae wiki mbili, aende akae miaka miwili mingine. Ni moja yenye kuchangia kwenye zinaa. Tulisema pia matatizo yanayosababishwa na zinaa, maradhi sampuli sampuli, HIV AIDS na mengine ambayo wanafuatilia watu vile wamwangalia yule mwanamke ama yule mwanamume mwenye maradhi kama yale na madharau. Na tulisema inasababisha madhambi makubwa ambayo tuliyataja, alqatlu wazina, kwamba yule mwanamke atabeba mimba kuogopa zile fitna za watu na maneno, aende aitoe, amue yule mtoto, huku amezini na huku pia aliua. Inakuwa ni sababu ya dhulma, kwamba wewe mwanamke uliofanya zinaa waenda mnasibia mume wako kusema ni mwanao huyu, yule bwana akifa yuaja kurithi mali ya baba ambayo si babake. Ni dhulma. Na baada ya hayo ni kwamba kuna madhambi tutakuja kukutana nayo mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na adhabu ambayo waliandaliwa watu wenye kufanya machafu kama haya, kumfuata shetani. Waliandaliwa kwamba ajilan, kuna madhambi watayapata hapa hapa duniani, kuebika, kuadhirika, kwamba hakuna atakuoa mwanamke. Umemjua yeye amestarehe maskini 30 minutes tu kumaliza, yule kijana alimkimbia kwenda kupima, ana zina, ana AIDS. Kuna mtu atataka kumwoa? Ajishajiharibia maisha yake yote. Na wengine ni maadui, shetani watumia. Kuna mmoja nchi za kizungu alitoka alisema, nimepata maradhi haya nitayasambaza na mimi sitokufa hivi hivi, nitahakikisha nilale na kila mtu. Alipofanyiwa interview anasema over 500 people so far nimelala na wao. Subhanallah.
Shetani, angalia njia vile anaingilia. Nyingine, ayuha alahbabu fillah, inakuwa ifsadu almujtama, jamii inaharibika. Leo watu kama watoto hawajulikani, huyu ni wanani, nani ana AIDS, nani hana, na mengine yote. Waliyadhu billah, idaatu lilansab, watoto watajulikani. Aladawatu, moja kwenye njia ya shetani kukuingilia kupeleka motoni ni watu kuwa na uadui. Wewe mtu ukijua kwamba huyu amelala na binti yako ama amelala na ndugu yako, utalala kupumzika? Huwezi. Vita, shida, nini, kila kitu. Hivyo ndio yataka. Tulisema kaifiyatu takhallusi min az-zina, namna gani tutapunguza sisi, tutachangia kupunguza maradhi kama haya yaliyoenea leo. Watu vijana wadogo wa Kiislamu, nenda mabichi on Sundays, yuaoga na huyu, yuafanya na huyu, machafu haya na yale, maskini wafata ile raha ya nusu saa kujiharibia maisha yake yote. Pengine ana bibi yake maskini yamsubiri nyumbani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa kwenye rihla yake al-Isra al-Mi'raj, aliona mtu kwamba yuala nyama ilooza na huku kuna nyama nzuri. Alipomuuliza Sayyidina Jibril, nini huyu makosa yake? Akasema huyu ni kwamba alikuwa ana bibi yake wa halali na huku akienda kufanya machafu. Kuna hayo ya kungojea iqabu kama hiyo ya kungojea. Leo wewe mwanamke kweli ni vile imani yako haiko thabit. Mwanamke akwambie kwamba wataka kulala na mimi, wewe kula hii nyama ilooza, utakula kweli? Wataka nusu saa kustarehe na mimi, kula hii nyama ilooza, alafu utakuja kulala na mimi, utakataa. Basi lakini kungojea adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi tutahakikisha sisi kama wazazi, jamii itaweza kusaidia vipi maradhi kama haya yaliyoenea? Shetani alishika remote control, tutaweza kupunguza vipi? Ya kwanza, al-ikhla'u 'anil ikhtilat, kuhakikisha kule kwenye kuchanganyika wanawake na wanaume ianzie kutoka udogoni. Skuli za wanawake na mix gender, watu pamoja tu wanajikalia pamoja, wanafanya pamoja. University, mtoto wako wa kike aenda makamp pale, anaishi na wanaume mara tu kama yule kijana tuliosema, mara tu yule binti akabeba mimba, yaenda kusoma university awe dokta, amerejea nyumbani na kilio kwamba amebeba mimba. Nani alikufanya kutenda haya? Ni huyu kijana fulani. Kwenda kuuliza, alisema sitaki kujua, mimi simjui. Akamruka completely. Ile ikhtilaf kwenye maharusi, mtu amejipamba nguo vibaya, kasiyatun ariyat, wanawake wamevaa lakini waonekana mwili yao, nyele zao, kila kitu chao. Wengine wanakwenda wanadansi na wanaume Waislamu, wadansi pamoja na kila kitu, wakiwamaliza mara bwana yake hayuko miaka miwili mitatu, ambie basi tukimaliza hapa inshallah tutaonana, na inshallah tena tumie. Subhanallah. Baada ya hapo ndio mengine hufuatilia. Na ghaddu albasar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha kwamba macho yetu tuangalie chini, si kwamba kufanya kuangalia machafu na yote ni moja kwenye sababu ya kuangukia kwenye machafu, lakini wanawake pia wanachangia. Shetani aliyoko pale, wewe waona yuapita hapo, yuanukia vizuri, amevaa vibaya na kila kitu, utasukumika. Si sahali, ni fitna kubwa. Na adamu khuluwati almar'ati bi ayi rajulin ajnabiyin, mwanamke kuwa peke yake na mwanamume ambao ni ajnabii wake. Ama wewe mwanamume uwe na mwanamke, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema watakapokutana mwanamke na mwanamume, watatu ni shetani, atampeleka mbio huku na huku mpaka alianguke kwenye shimo kama lile. Lingine la kusaidia na kuchangia kuondoa machafu kama haya, tashilul mahr, mahari na gharama za harusi kuzipunguza, watu waweze kuzipunguza. Tufuate sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba, yule sahaba aliyokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuoa, anamuuliza unayo kadha? Sina. Unacho mpaka pete ya chuma tu hivi.
Leo lakini twataka best hall, hall iwe nzuri, the best and the most expensive. Nguo uhakikishe the best one, suti the best one, gari the best one, kila kitu. Lakini hata muda hawachukui kuisoma ile ndoa, kuielewa huquq. Ukimuuliza haki ya mke wako ni nini kwako, ama haki yake kwako nini, hajui, haielewi. Lakini tunataka best of dunya, the worst of akhirah. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Leo alhamdulillah, nchi za Kiarabu zingine wamejitolea, na hapa tunaweza kufanya kusahilisha ile harusi. Walijitolea matajiri kadhaa, wanawachukua vijana, wanatangaza date kwamba tarehe 25 August atakaye kuoa ajisajili mahali fulani, zafanywa harusi 100 pamoja. Si chakula ni kile kile, kila kitu. Harusi itakapokuwa sahali, zinaa zinakuwa mbali. Kila harusi ikiwa ni shida, ni tabu, zile shahawat yule kijana ama mtoto wa kike lazima atazitafutia njia, zitakwenda kwenye njia ya haramu. Wakati ya masahaba pale harusi ilikuwa ni sahali, mahari ni kidogo, ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye baraka kubwa, mwanamke mwenye baraka kubwa ni yule mahari yake ni hafifu sana. Alisema pale ilipokuwa mahari na harusi ni simple, zinaa ilikuwa ni mbali sana, ni tabu. Lakini leo utaona mahari, maharusi yatakana hichi na kile, lazima uwe na nyumba, lazima uwe na hichi, lazima uwe na kile. Harusi imefanywa tabu sana, zinaa zimeenea. Ya nini kujisumbua mimi? Nitamchukua huyu, nimchukue huyu yule, upate maradhi, uanguke kwenye shimo, anze kusambaza na wewe, waliyadhu billah. Lingine ayu alahbabu fillah, kufuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sunna yake, al-iktharu min as-sawm, kupunguza ile njia sheitani asikuingilie kukuangusha kwenye machafu ni kufunga kwa wingi. Ya maashara shabab, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj. Wa man lam yastati', kama sina uwezo ya Rasulullah nifanye nini? Fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaa, ni kinga, itamkinga na kumvunja ile shahawat na nguvu. Lakini watu hawataki kujua, nifunge, hawataki kujua. Iwache sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Harusi tuzifanye nzito sana, tuwache kufunga tufanye, ndio sababu za changia kuanguka kwenye trap ya shetani, kwenye shimo la shetani. Hapo hapo ndio akutaka wewe zipatikane zile zinaa, huyu apate maradhi, huyu apate maradhi, na mtoto wa haramu azaliwe na kila kitu. Hapo ndio alikuwa akutafuta, amekupata. Lingine hiyo alahbabu fillah, la kuchangia kupunguza zinaa na kupunguza machafu kama hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha kwenye Qur'ani ni almuhafadhatu ala salati aljamaa, kuhifadhi sala, kusali kwenye nyakati zake. Alisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Alfahsha ni hizi zinaa na machafu yote. Lingine ayuha alahbabu fillah, la kuchangia ni kwamba uwe na rafiki mzuri. Rafiki mbaya atakuhakikisha kuangushe kwenye lile shimo. Ukiwa na rafiki mzuri, insha Allah na wewe utakuwa mwenye kufaulu duniani na akhira. Shetani, ayuha alahbabu fillah, tulisema kuna njia nyingi ambayo yasababisha kuingilia watu kukuharibia dunia yako na akhira. Njia nyingine ya kuharibia watu shetani ni pombe. Allah subhanahu wa ta'ala aliharamisha pombe, kama yule abid alijiwa na mambo matatu mwanamke, ama ufanye na mimi zina, ama kunywa hii. Akakataa, sema zina makubwa hayo. Baada ya kidogo shetani kumsukuma huko na huko, basi khamri ni maji tu, basi ninywe hii kidogo kuliko lile ni kubwa. Kwenda kunywa pombe, akili zikaenda, akaenda akalala na yule mwanamke na akafanya machafu yote kwa ajili ya pombe. Lingine ayu alahbabu fillah, ibadatul asnam, Kuabudu masanamu. Shetani, Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Ismail walipokuja wakaileta dini, Al-Kaaba wakaijenga, watu kuanza kufanya ibada. Mmoja kwenye watu waliotoka hapo walikwenda ardhu Sham, wakaona watu wanaabudu sanamu, akawa mwenye kuileta pia na yeye kwenye Al-Kaaba, sema Mungu afaa aonekane, mimi wangu namuona huyo hapa, na wengine akafuata, wakafuata, wakafuata kwenye Al-Kaaba zikapatikana masanamu 360. Kila family, kila kabila ina Mungu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumleta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mchache, ile kazi ya sheitani alisafisha watu wa Al-Kaaba wakiitufu uchi, watoto wa kike wakizikwa hai kwa ajili ya sheitani. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mchache alikuja akaibadilisha ile Al-Kaaba ikawa mahali patukufu, zile sanamu zote zikawa zenye kuondolewa pale, na alhamdulillah leo watu utaona nurun ala nur. Lakini haya hivi ambayo endelea sasa na wengi twajua yasikitisha, na pale mahali patukufu ni pa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe atailinda mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, ajilan ghaira ajilin, insha Allah mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ardhi tukufu, na kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atailinda mahali patukufu kama hapo biidhnillahi alkarim. Lingine, ayuha alahbabu fillah, shetani ana njia nyingine za kukuingilia kuharibia maisha yako. Tutazungumzia hizi insha Allah, adawatu shaitani lilinsan. Tukipata nafasi zingine, haya ndio tutafafanua kidogo kuangalia insha Allah vipi tutakaa mbali na hizi kaidi za shaitani. Alghadab, kule kwenye kukasirika ni moja kwenye njia ya shaitani kuingia kuharibu maisha yako. Wangapi wanasema, shekhe bana, nimekwenda nikamwacha bibi yangu, nilikuwa nimekasirika. Siku gani wewe kwamba umepata promotion leo, umepata promotion inshallah, ukakimbia kwa furaha nyingi, ukamwambia bibi yako, bana, mimi nimekuacha leo, alhamdulillah. Leo umepata gari yako ambayo ulikuwa unatafuta kuiuza muda mrefu, umeuza ukapata profit mzuri, ukakimbia wewe, alhamdulillah, umeuza gari, basi mimi nimekuacha wewe. Mpaka ghadab. Yule sahaba aliyokuwa akiangalia opportunity kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, fursa kumuuliza suala, akamwambia, niambie kitu muhimu ya Rasulullah, ausini, nipatie na mimi wasia mzuri utakao kunifaa. Akamwambia, la taghdab, wacha hasira. Neno moja tu hivi. Akasema nitapatiliza tena siku nyingine nikipata fursa kumuuliza swala nimuulize. Akimuuliza, ausini ya Rasulullah, faqala lahu la taghdab, usikasirike. Kule kwenye kukasirika ni kwenye manyumba mengi yaharibika, watu wanauana, mengi yatokea kwa ajili ya hasira. Ni moja kwenye njia za sheitani kupata kukuingilia na kuleta uadui mbele ya watu, mke wako na kila kitu, kwa ajili zile hasira mbaya shetani. Lakini kama yule mwanamke alikubaliana na bwanake, akamwambia tufanye promise kwamba kila tukikasirikiana tusimame tusali rakaa mbili pamoja, tena pamoja. Manake sababu ghadhab zatokana kwa shetani, na namna jambo ambalo shetani alipendi ni kwamba wewe kumwabudu na kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ataka mbali na sisi. Wakawa wanafanya hivi. Mwingine kijana ambao anafanya kazi reception akamwambia shekhe, mimi nina shida kubwa sana, mambo yangu alhamdulillah, nasali nafanya kila kitu, lakini niko hapa mimi na watu wakija hoteli wanavaa vibaya na kila kitu, huangalia angalia hivi, na mimi mara nyingine huanza kutamani machafu kama hayo, huangalia huyu akiingia, yule ametoka, macho yangu. Na sisi tuliamrisha ghadhul basar. Shekhe akamwambia, nikikupa dawa utaitumia? Akasema mimi nitaitumia hakika. Akamwambia, chukua kalamu na kitabu, kila ukimwangalia mwanamke ujiandikie rakaa mbili.
Ukimwangalia mwanamke amepita, umemwangalia, andika kuna rakaa mbili mimi. Akipita mwingine umeangalia 4, mwingine 6. Anasema siku ya kwanza nilizikusanya zikawa 26. Subhanallah, nikimaliza na mimi nimempromise shekhe kwamba mimi nitasali. Siku ya kwanza 26 nikimaliza kazi mwenyewe nimechoka na swali, nikisimama na swali, nikisimama 26. Wallahi nasema kesho mimi nitahakikisha haya yatokee tena. Akienda shetani akamsukuma tena juu chini, akaandika, akaandika, zimepungua zikawa 16. Shida huyu shetani, wallahi mimi ndio ninamjua. Akienda zimefika mpaka 4, akiona tu hivi macho chini, wallahi mimi siko tayari kusali hizi sunna hizi. Shetani mwenyewe akasema, mimi huyu najaribu kumharibia kimbilia Mwenyezi Mungu, amekaa mbali na yeye. Ghaddu albasar. Lingine, ayuha alahbabu fillah, shetani kukuingilia kwenye njia ya kibr, alkibr, kwamba nani kama mimi, kujiona, alujub, nani kama mimi. Subhanallah, wewe nini ndugu yangu? Kama yule shekhe yuatembea njiani na president yuaja, watu wanasafisha njia, wakasema ondokeni, president yuaja. Shekhe akasema mimi nimebeba kitabu changu, hata fimbo sikubeba, nitaweza kumfanya nini? Na kila mtu anijua mimi, apite barabara kubwa, apite tu. Yule president kufika pale akamwambia, una nini wewe? Si uliambiwa uondoke, hunijui mimi? Subhanallah, mwanadamu akifika mahali kama hapo, hunijui mimi. Yule shekhe akamwambia, mimi nakujua wewe kuliko wewe vile unajijua nafsi yako. Akashtuka, ni vipi? Akaambia, wewe asili yako ulitoka kwenye njia ya mkojo, ukaingia kwenye njia ya mkojo ya mamako, ukatoka tena kwenye njia ya mkojo. Saa hii kwenye tumbo lako kuna uchafu, ukitolewa huwezi hata kukaa pale. Asubuhi mdomo wako wanuka mpaka usafishwe. Wewe leo, kesho ukifa, baada ya siku tatu tu wewe umekuwa umeoza, umemalizika kabisa. Wewe si nani wewe? Akasema kweli, wanijua zaidi yangu. Kibr, ayuha alahbabu fillah, ni njia ya shetani kutuharibia maisha yetu. Inshallah tutaziangalia hizi. Lingine, ayuha alahbabu fillah, alghurur, kutuchezea akili zetu, mapromise ya urongo na haya na yale, kuambia wengi wakwambia hakuna Mungu, ukifa ndio yameishia hapo. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye suratu Sajda alisema, walau tara idh dhalimuna idh almujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ungeona siku hiyo watu wakorofi wabaya waliofuata shetani, nakisu ruusihim inda rabbihim, vichwa zao chini, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Kalla, utapata wapi ayuha alahbabu fillah kuregeshwa hapa duniani? Lingine alghurur. Allah subhanahu wa ta'ala alisema kwenye suratu Luqman, wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Kabla hapo, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya. Uhai huyo dunia na ghururi dunia hizi zisije tena zikawa sababu ya kuiacha akhira. Wala taghurrannakum billahi algharur, shetani akawa sababu ya kukuangamiza wewe kumfuata shetani. Lingine, ayuha alahbabu fillah, aljahl, ujinga unasababisha kumfuata shetani. Akimpata mjinga huyo anajua nitamalizia, tamaliza. Shetani kumwona mmoja mwanachuoni moja na wajinga 1000, yeye amwogopa huyu mmoja. Manake mmoja inasemekana alimuona shetani alimuona huyu amelala, kamwachilia mbali, asema huyu akiamka atawasefu hawa wote, afadhali huyu kuacha kwenye usingizi wake.
Allah subhanahu wa ta'ala sema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wanachuoni wenye kumtambua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio wacha Mungu zaidi, wakambali na shetani. Lingine, ayuha alahbabu fillah, alghafla, kwamba wewe kumsahau Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kughafilika na dhikrullah. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Hii kila mmoja hii yatakana darasa kwa siku yake. Alghafla, mtu ambaye anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, shetani akambali na yeye. Fadhkuruni adhkurukum, wewe watajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathal alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu kamathali alhayy walmayyit, kama aliyokuwa hai na maiti. Alghafla. Lingine, shetani njia za kujiingilia, alhuzn. Akikupata na huzni, umefiliwa, bwanako amekufa, waanze wengine kujipiga, kurarua manguo, nani atanilisha, umeniwachia nani, umenifanyia nini, yote apatilize ile huzni kuingia, kwamba umsahau Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja riziki zake ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana akifa utaendelea kuishi, watoto wataendelea kuishi, lakini shetani upatiliza kwenye zile huzni zimepatikana, huzni ndio kupatiliza. Mtu amehuzunika kwa ajili ndugu yake amekufa, atapatiliza mwingie yule, ambadilishe akili zake mpaka na yeye alipe kisasi, aende afanye, auwe watano 10 nini, kila kitu. Lingine, ayuha alahbabu fillah, kwenye furaha, furaha zimepatikana, furaha, mtu yuko tayari ana furaha leo, amemaliza, Mwenyezi Mungu amempa neema kubwa sana, akamaliza university, akufanyie pati ya wanawake na wanaume, wastarehe watu wengine, mapombe wengine, wafanye wengine yote. Nyingine kwenye hubbul mal, kupenda mali. Kupenda mali ni njia ya shetani kuingilia na kuharibia watu. Leo watu kwa kupenda mali, mtu yuko tayari ale mali ya yatima, yuko tayari baba yao amekufa, ni wewe mwenye kuhifadhi, uko tayari kudhulumu. Insha Allah, baada kidogo shekhe yuko na sisi, ni mwenyewe sahibul maqam, ataendeleza darsa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe mema, na baada ya adhani shekhe mwenyewe